Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekism ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept His invitation that we know Him better, we may serve Him, and eventually we may be with Him in eternity. We also invite our Mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of His Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Na bila shaka ni saa 3:16. Tumekaribisha kwenye hili shamba la mzabibu tuweze kupalilia. Baada ya kupanda unapalilia, unanyunyizia maji. Ndio maana tuko hapa kama Radio Maria Kenya Nairobi kuhakikisha kwamba ile imani ambayo iliweza kupandwa kwenye roho zetu tunazidi kuhakikisha kwamba itaweza kuzaa matunda mema. Yaani tukue kama miti iliyo kando ya mito ambayo haikauki. Kulingana na masomo ya jana, nikaona maji yakitoka hekaluni. Mpenzi msikilizaji, tuko tayari kwa ajili ya mafundisho ya Mama Kanisa Catechism asubuhi, tukiongoza naye Padre Mkurugenzi, Padre George Mwaniki. Na kukaribisha tuweze kuwasiliana, kusemezana. Ikiwa siku ya leo tutakuwa tukiangazia sakramenti za kuingizwa katika Ukristo. Moja kwa moja namkaribisha Padre Mkurugenzi ili tuweze kuendelea na kipindi cha leo. Hujambo Padre?
Sijambo bwana Godwin, hujambo?
Sijambo.
Endeleaje lakini?
Niko mzima, namshukuru Mungu.
Umeroka vizuri. Aha, tumshukuru kwa yote.
Jana ulitutumia mjumbe na tulimpokea.
Ulipokea vizuri. Naamini hakuwa tu mjumbe bali kwa vile vile na ujumbe.
Alikuwa na ujumbe.
Na ujumbe mwafaka vile vile, sio? Unajua tulikuwa tukijadiliana yeye baada ya hilo, tukaambiana hivi. Tulikuwa tunaongea kuhusu sakramenti za kutuingiza katika imani Katoliki, sio? Lakini sasa kasemekana ama tukakumbushana, tukakubaliana kwa pamoja. Lakini hawa wanaoingizwa katika kanisa walitoka wapi? Ndio waingizwa katika kanisa.
Kwenye familia.
Kwenye familia. Na familia sasa basi sakramenti tutaipata vipi?
Sakramenti ya ndoa.
Sakramenti ya ndoa. Ndio sana. Haya mambo yote yanaoanisha kwa pamoja. Lakini mwanzo kabisa basi tuombe na kumshukuru Mungu Mwenyezi. Aidha tukuomba uombezi wa Mama Maria aliye msimamizi wa redio yetu hii. Ndio zidi kutuombea. Mjumbe aliye Kristo, sisi wengine tuwahusika tu. We participate in the mission of Christ. Azidi kutuongoza ndio tutekeleze wajibu kadiri ya mapenzi. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mary, guide us in our major decisions and give us strength in times of trial, so that we may, with humble courage, follow the hidden ways of heaven, keeping faith with God and mankind, so that we can bring the joyful message of Christ, the Savior, to the hearts and minds of all. Mary, guiding star of evangelization, be with us, be with Radio Maria as guide and be its protector. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Karibuni sana wasikilizaji wapendwa, karibuni wale ambao watafuatana kupitia kwa Facebook Live na wale ambao vile vile watafuatana kupitia kwa ile app yetu ya Radio Maria. Neema ya Mungu ituwezeshe kuyatambua yale mapenzi yake na tuyaishi, na hivyo basi furaha yetu iwe etimilifu. Leo ni tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 13.
Mwezi upi?
Mwezi wa tatu.
13 mwezi wa tatu. Unajua tarehe 13 mwezi wa tatu ina some historical facts, Zingine nzuri, zingine ngumu, zingine nzito. Lakini kwa sasa Pope Francis ako na miaka mingapi kama papa? Tangu ateuliwe, ama achaguliwe kuwa papa, miaka mingapi?
Takriban 10 ama 11.
Haya. Tarehe kama ya leo ndio alipochaguliwa kuwa Baba Mtakatifu. Hivyo ni miaka mingapi?
11.
11. Sinaona sawa, uko sahihi. Mwana taarifa hamna lilalo kupita. Kwa hivyo leo tunakumbuka siku aliyoteuliwa, basi tumwambie huyu mtume wa kipekee sana. Mungu azidi kumnemesha, ndio azidi, kwa sababu yeye ni ishara ya umoja wa kanisa. Huo umoja uzidi kudumu na Mungu aliyemteua vilivyo amke ukakamavu kama vile tumeomba, ndio akuwe na courage, humble courage, ndio azidi kuliongoza kanisa la Kristo. Basi wapendwa wa Mungu, tumekuwa kitafakari kuhusu sakramenti za kutuingiza katika kanisa, na tukasema kwamba hizi sakramenti tatu, na sitachoka kurudia, maanake wakati mwingi haya mambo yanatupita, tunasahau hapa na pale. Ni kwamba sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kipaimara na sakramenti ya Eukaristia. Nikisema basi sakramenti za kutuingiza, kuna sakramenti tunaozaliwa katika imani. Na ningetaka tuguzie tu kwa juu juu katika sakramenti ya ubatizo. Tuliosema kwamba huu ndio mlango. Ama tumie Kiswahili sanifu, ndilo lango. Sawa? La kuingia ama la kuingilia uzima wa kiroho.
Naam.
Naona tulitumia neno la msemo wa Kilatino. Najua huwezi kumbuka saa hizi, si ndio? Unawezesha kupata sakramenti nyingine. Kwa hivyo kuna mambo mawili: uzima wa kiroho na sakramenti zingine. Sakramenti ambazo zitakuja sawa kutuzaa sawa, kuna zile zitatusafisha, kuna zile za huduma, na sakramenti of course ya Eukaristia yenye hutuhuisha, waona? Basi tukasema hivi, tunapata sakramenti ya ubatizo tunafanywa huru toka dhambi. Tunazaliwa upya kama watoto wa Mungu. Tunakuwa viungo vya kanisa na tunaingizwa katika kanisa na tunafanywa washiriki katika utume wake. Kwa hivyo ni sakramenti ya kutuzaa upya, kwa sababu tayari tushazaliwa. Kama vile Father Gerard jana alisema katika ndoa, anajua hakuingilia hili jambo kidogo, alikuzia kwa umbali kwamba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika mmoja wa waraka wake Familiaris Consortio wanasema vizuri sana kwamba watoto ni matunda ya upendo.
Matunda ya upendo. The fruits of love.
Kwa hivyo bibi na mke, exactly. Bibi na mke wanapokuja pamoja, love itself is sufficient. Upendo umetosha.
Naam.
Sawa sawa?
Naam.
Lakini upendo ndio unaozaa watoto.
Watoto.
Ni kwa sababu sijui kama Father alifikia hapo, sikuweza kufuatilia vizuri kwa sababu nishikana pale kwa ofisi kidogo. Lakini ataendelea na hiyo topic yake ya ndoa.
Ya ndoa.
Na tuambia vizuri sana kwamba watoto wawepo wasiwepo, ndoa ipo.
Ndoa ipo.
Maana ndoa ni ya mke na mume.
Naam.
Lakini sasa ule upendo wao ndio Mungu anawabariki, anapata nini? Unakuwa na watoto.
Watoto.
Kwa hivyo nia ya ndoa sio mwanzo kabisa watoto, ni hawa washirika.
Naam. Washirika.
Lakini sasa inarembeshwa zaidi na watoto.
Watoto.
Unaona? Lakini sasa wakati mwingine kuna hiyo shida tunayo kwa mtazamo mwingine, tunaona kana kwamba marriage is a children making machine or union, or I don't know how to put it, but it's like the purpose of marriage is watoto.
Yes, watoto.
No, it is not the case, because it's about love first.
Naam. Love.
And that's why we don't look at it as a contract. We look at it as a covenant.
A covenant.
A covenant, okay? After all, instituted by God. So, whichever way God chooses to bless us, vile anaamua kuibariki ndio anaobariki.
Nabariki.
Sasa sisi hatuko huko huko, ni kwa Father Gerard ataendelea. Sisi tuko hapa kwa ubatizo. Hili jambo la ubatizo tumeliongelea sana. Wajua wengi tulipata sakramenti ya ubatizo tukiwa wachanga, hasa kwa ajili ya imani ya wazazi wetu.
Naam. Wazazi wetu.
Kwa hivyo wengine hatukuchukua muda kuweza kuelewa ni jambo lipi hili ambalo tumeshirikishwa, ni nini ambacho kimetendeka katika maisha yetu, lakini chafanyika upya. Na ndio nikisisitiza, sisi hatuko katika mafundisho ndio tuingizwe katika kanisa wakati huu Pasaka inayokuja, lakini tunatakiwa tufanye upya lile ambalo lilifanyika kwetu. Sitapakwa mafuta tena.
Naam.
Sawa sawa, hautapakwa mafuta tena. Sawa sawa, hautabatizwa tena, kwa sababu tulisema kubatizwa sasa ni kule kutumia maji kwenyewe. Lakini katika matukio yatakapokuwa yakitendeka, unapoyafuatilia unashiriki vile vile. Kwa hivyo unafanya yako upya. Na unaposema kwamba tunawinga shetani kwa mfano, kutumia ile mafuta ya catechumen, we exorcism, ile ambayo inapakwa nini wewe? Nguvu za Kristo na zikukinge.
Kwenye kifua.
Sasa wewe kumbuka, kumbe nguvu za Kristo zimenikinga.
Zimenikinga.
Lakini kama zimenikinga, mimi mwenyewe nimelinda kile ambacho kimekingwa, ama zanikinga, lakini mwenyewe kila wakati zena nazichafua. Naona? Huwa nalinganisha mafuta ya catechumen na graduation. Graduation unaambiwa aje? Wakati wa uliambiwa aje when you graduated?
You are given power to read.
Power to read.
To read.
And to do his else.
Sikumbuki hapo.
Utarudia graduation wewe.
Imekuwa muda.
Utarudia graduation wewe. So when unapopakwa mafuta ya katekimeni, sasa unaruhusiwa, unatumwa sasa ukasome dini. Sasa and 15 ni kama ile tulisema mambo ya election, to be elected, inafanyika wakati wa hiyo sherehe. Sio ati sasa umeteuliwa alafu hiyo sherehe ndio unateuliwa na and immediately with after a few minutes then unapata kwa mfano kama daraja hivi. Aha, ya upadri, eh. So sakramenti hii, katika sakramenti ya ubatizo ambayo tumesema ni hivyo, ndio tunaanzia safari yetu ya uongovu. That is when we start our journey of conversion.
Conversion.
What does that mean? That you not be baptized, mtu habatizwi kwa sababu ashafika. Ni jambo hili la kimungu, maisha haya ya kimungu ya uzima wa milele inaanzia hapo. Na kama imeanzia, kumbuka haujatolewa katika ulimwengu huu ambao umejaa visiki na vizuizi vya kila namna. Kwa hivyo unatakiwa sasa ujukumike, manake umeanza maisha mapya. Kwa mfano kama acha nisitoe mfano, tutatoa siku nyingine. Tuseme tu venye ilivyo kwamba
Toa tu ili tuelewe.
nitakutolea privately.
Sawa sawa.
Sio on air. Sasa amenichanganya.
Pole.
Sasa katika ubatizo, sawa, katika haya maisha unayozaliwa inaimarisha ama inaipa hadhi mpya ile hali yako kuwa uhai kama mwanadamu. You are already born in the world, isn't it? As a human person. Kwa hivyo wewe ni ule, unywe, mambo mengine kama hayo. Lakini zaidi ya hayo tunajua kwamba kuna kitu zaidi ya maisha yenye tunaishi hapa ulimwenguni. And that is now about eternal life. But who receives this eternal life? Only the people who have lived, wale ambao wameishi kadiri ya mwaliko wa Kristo. Na wataishi vipi hivi vipi? Si jambo la kimwanadamu, kwa hivyo haliwezi tendwa na kimwana na mwanadamu. Ni jambo la kimungu, kwa hivyo lazima litendwe katika hali ya kimungu.
Kimungu.
Kwa hivyo lazima sasa tena uzaliwe katika taifa la Mungu.
La Mungu.
And that's why you were born. In fact, nani, just the other day, was it on Sunday when Nicodemus told, yes.
Nikodemo.
Yeah. Not until you are born in water, born again. Yeah. And then the guy's like, how do I get that? You are not going back in there. Ingine kama mwanadamu umezaliwa. Sasa hii sakramenti tutafanya nini? Tutafanya nini tena? Tunaita ubatizo. Hili jina kidogo limetohozwa kutoka neno la Kigiriki. Baptize is to be immersed, kutumbukizwa. Alafu sasa ndio unatokea tena. Sasa ndio kala ishara ya kama kuzaliwa. Lakini la mno hapa ni maji.
Maji.
Kwa hivyo hata kama hudumbukizwi lakini umepitishwa kwa maji, sasa basi umezaliwa. And that's why we are calling it baptism. But it is a sacrament whereby we are born, ama tunazaliwa katika uzima wa milele na tunafunguliwa milango ya kupokea sakramenti za kanisa. Manake tulisema vizuri sana, sijui kama ni hapa tulisema ni wapi tulisema, lazima tukumbuke hata kabla ya kujadili sakramenti yoyote ile kwamba sakramenti ni tendo lake Kristo. Na lina asili yake katika maandiko matakatifu. Unaona? Kwa hivyo unapoanza hii safari unaanza kulinganisha maisha yako na maisha ya Kristo. Na si jambo litakuwa rahisi kwa sababu sisi sio Kristo. Kwa hivyo utakumbana na kila kisiki katika ulimwengu huu. Na utatoroka? Hapana, hautatoroka. Ndio basi sakramenti inapoanza, usipoweza kuitunza, kwa sababu saa zingine wewe ni mwanadamu, usipoweza kutunza ule uzuri unapotokana na sakramenti ya ubatizo, kanisa haikati tamaa na wewe. Mungu hakati tamaa na wewe, anasema huyu mwovu huyu hawezi saidika. That's why anajua vizuri sana, kwa sababu ndio uweze kuishi kwenye umebatizwa ama venye umefanywa mwana mpya, unahitaji nguvu na ukakamavu fulani. Ukakamavu utatoka wapi? Ndio unatolewa sasa katika sakramenti ya kipaimara. You are strengthened. And inalinganishwa na ule wakati, hakika asili yake ni ule wakati tunaita Pentecost. Ndio unaona kila wakati tunaposherehekea sakramenti ya kipaimara, tunasherehekea a new Pentecost here. Not the official one, but ya hawa sasa wanaoshiriki sakramenti ya kipaimara, ambako tunapokea nani?
Kipaimara.
Roho Mtakatifu na ujasiri wa kuhubiri, kuishi Injili.
Roho Mtakatifu.
Is that all? No. Hata baada ya kufanya hivyo bado, hata kama tumepokea Roho Mtakatifu, bado tu wanadamu. Hatujavuliwa wanadamu wetu na udhaifu wake. Kwa hivyo wakati mwingine unajipata tunaegemea the wrong side. So what do we do? Ndio tupate nguvu za kuishi haya maisha mpya, tuna Ekaristi.
Kwa sababu huyu ni Kristo anayetujia.
Naam.
Basi anatufanya viumbe wapya anaowalisha yeye mwenyewe. Anawalisha ndiyo, every day they turn to be like you. Unabadilika kukua kama yeye kila siku.
Kila siku.
Unaona? And that's very very important to participate in the Eucharist in the best way you can. Yeah, I like it when wanaposema unapohudhuria misa, shiriki katika ile misa kwa njia timilifu kana kwamba ndio ya kwanza ama ya mwisho.
Ya mwisho.
Unaona? Kwa sababu kuna huisho fulani ambalo tulipata kwa kila misa, sawa. Lakini usingojee hiyo misa nyingine. Hii yenyewe imepata nafasi yake. Be ready. Be disposed. Kuwa fuatilia vizuri kwa uadilifu. Kwa sababu kunayo neema special ya hiyo misa ambayo utaipata kwa misa nyingine. Ili mradi basi unatafuta kuishi na Kristo, hakika utapata. Na hivyo basi utaweza kuishi kama askari wa Kristo. I like the way the catechist puts it. You are a soldier of Christ.
Soldier of Christ.
And who is a soldier of Christ? He fights for Christ. And what is fight for Christ? Is ensuring that the devil doesn't have room in you, nor in the society that you are living in, isn't it? So, but then, haya yote yametendeka. Umezaliwa, umeimarishwa, unahuishwa. Does it mean now you are sin proof?
No.
Inamaanisha kwamba huwezi tenda dhambi? Utatenda dhambi tena. Unawezekana kutenda dhambi tena, na tunatenda dhambi tena kama wanadamu. So tufanyaje? Mama kanisa huyu huyu, kwa sababu kitu tulichokipata kwa ubatizo ni cha dhamana sana. Hivyo basi anatupa nafasi ya kufanya upya ule wema uliotokana na sakramenti ya ubatizo. Ndio basi tunapata sakramenti za kutuponya. So tumeongea kuhusu sakramenti za kutuzaa, ubatizo, kipaimara na Ekaristi.
Eucharist.
Lakini hizi ndio uzuri huweze kuutunza kama mwanadamu.
Naam.
Unahitaji kupata nafasi ya kuregeshwa tena unapotoka katika ule mpangilio. Ndio basi tunapata sakramenti za kutuponya.
Kutuponya. Naam.
Sakramenti za kutuponya zikiwa mbili: sakramenti ya kitubio, sakramenti ya upako wa wagonjwa.
Mbili. Naam. Kitubio. Upako wa wagonjwa.
Unaona, sakramenti ya kitubio. Na haya mambo tulisema ni vizuri sana, tutaweza kufuatilia kwa undani kabisa kwa sababu ni muhimu tuone ni kwa nini tunasema asili yake ni Kristo, tunasema ni Kristo aliyeanzisha. Tunasema aje iko katika maandiko matakatifu. Tutaweza kunukuu Biblia hapa moja kwa moja. Sawa sawa. Lakini sakramenti ya kitubio hatutarudia, maana yake tumeiongelea sana. Isipokuwa kuna mtu ambaye labda ako na swali angetaka tuweze kulifuatilia. Naona tuliongea kuhusu sakramenti ya kitubio kwa muda mrefu sana. Ni moja kati ya sakramenti za kufanya nini? Za kutuponya, ambayo inaponya mioyo yetu. Sawa sawa. Ule uzima wa milele tulioupata kwa sakramenti ya ubatizo, maanake wakati mwingine hapa na pale tunautia dosari. Lile vazi jeupe ambalo tulivikwa tulipobatizwa, ambalo tuambiwa tufikishe mbinguni kama halina ndoa, wakati mwingine limepata mandoa. Tutasafisha vipi? Hatuwezi safisha sisi wenyewe. Mwenye kutuvika lile vazi ambaye ni Kristo mwenyewe kwa njia ya kanisa lake, yeye peke yake ndiye anaweza lisafisha. Na atalisafisha vipi? Atalisafisha again kutumia hili kanisa lake katika sakramenti ya kitubio. Na wakati mwingine sakramenti ya uponyaji wagonjwa, manake ina manufaa mara mbili. Sala yake inaoana na kuponya moyo, hivi kwamba dhambi zako wewe hauna nafasi ama huwezi kutoa sakramenti ya kitubio kwa mpako wagonjwa, unasemewa dhambi zako. Mtakatifu Yakobo anaelezea vizuri sana kuhusu hilo. Sawa. Aidha inakupa nguvu za kimwili.
Kimwili.
Inakupa nguvu za kimwili niweze kupingana ama kushindana na ule ugonjwa ama yale maradhi ambayo wakati ule inakusumbua. Kwa hivyo hiyo misimamo ile ni ya muhimu sana. Lakini ndio haya yote yaweze kutendeka, maanake hizi tunaongea kuhusu huduma hizi zote zitatolewa na nani? Bado na huyu kanisa huyu.
Kanisa.
Kanisa huyu huyu. Atalitoa vipi? Atalitoa katika sakramenti tuliyoongelea jana ya ndoa.
Ndoa.
So ni sakramenti ya huduma, na sakramenti nyingine inaitwa daraja takatifu.
Daraja takatifu.
Mpaka vile vile sakramenti ya huduma. Ndio haya yote. So you notice the sacraments are in the service to one another. You start with baptism, yes. This baptism is strengthened in confirmation. Are we together? Again, you are nourished through Eucharist. But no one can be nourished kama hayuko uhai. Hayuko huwezi mhuisha, utamuhuisha vipi? Lazima awe yu hai, si ndio? Sasa kama yu hai inamaanisha amezaliwa.
Amezaliwa.
Na kama amezaliwa basi inamaanisha anang'ang'ana yeye mwenyewe kubaki hai. Kwa sababu unajua kuna mtu anaweza zaliwa lakini he has no way to live. Yeah? So ndio uweze kung'ang'ana ndio unapata kipaimara. I don't know whether you are seeing the cycle that you are in. Bwana Godwin. Unaona ile mzunguko tulio nao kwamba sakramenti hizi they are the service of each other. And they complement each other. Bottom line, salvation. Salvation. Wokovu wa watu wote. Kwa hivyo basi Sakramenti ya ubatizo tumesema kwa nini inaitwa hivyo? Kwa neno la Kigiriki tusema ni baptizein, ile sasa humaanisha kutumbukiza au kuzamisha ndani ya maji, alama ya maziko mkatekibani katika mauti ya Kristo. Manake tunasema hivyo kwamba it is in baptism that we die and rise with Christ. So we aren't just, hatuko tu wanadamu tu katika ulimwengu huu. Hapana, tuko wanadamu sawa katika ulimwengu, lakini si wa ulimwengu huu. I like it when it's put that way. We are on this world but not of this world. Eh? Unakumbuka Yesu mwenyewe akisema hivyo. Ufalme wangu si wa ulimwengu huu, si ndio? Yeye ni ufalme sawa, lakini si wa ulimwengu huu. Sasa huu ufalme ambao si wa ulimwengu ametushirikisha ili mradi katika ulimwengu huu.
Ulimwengu huu.
Aha. Na sisi wenyewe pale kunao uamuzi ambao tuwaufanya. Mtu asiseme ati nilibatizwa nikiwa mtoto. Sawa. Ulibatizwa ukiwa mtoto. Kwa hivyo si imani yako ilifanya ubatizwe. Lakini sasa umefikia kiwango cha kufanya maamuzi. Umefikia kiwango cha kufanya maamuzi na ulibatizwa, have you made an effort to live that baptism? We are not going to have, hatutarudia tena ile sakramenti yenyewe ya ubatizo. Lakini unaweza fanya upya wewe, na utakiwa ufanye upya lile ambalo ulijaliwa kwa ile sakramenti ya ubatizo. Sasa utakiwa ufanye upya. Kwa sababu sakramenti hii kwa jina lingine tunaita kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo nasikia kuoshwa na kuzaliwa kwa pili.
Kwa pili.
Kama unazaliwa pili, basi inamaanisha sasa you are already born, yes. You are born but now in eternal life, and therefore you can sustain. Unaweza endeleza huo kuzaliwa kwa pili. Aha, kuhakikisha kwamba basi huu uzima wa milele na tusemaje, maisha haya ya kiroho uliyoshirikishwa unayaishi. It's not going to be easy, but remember, nani aliyekupa hii zawadi? Nani aliyekupa zawadi?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Na hivyo basi hata ikiniwia vigumu, it's gonna be hard for me, itakuwa ngumu kwangu, inamaanisha aje? I take recourse, I go back to give me the gift. How do I sustain? Nitalinda aje hiki kipaji ambacho umenijalia? Kwa sababu ameniingisha, amekuingisha katika maisha ambayo sio ya kiwanadamu. So there is no one who is gonna live in baptism away from the church. You can't. Huwezi ishi ubatizo kando na kanisa.
Kando na kanisa.
Hapana, kwa sababu hii sakramenti uliipata kwa msaada wa kanisa. Kwa hivyo hiki kipya ulichofanywa, mwenye kukufanya atakiendeleza, lakini jinsi ile tu ile alikupa ndio atakiendeleza. Kwa hivyo mtu asiwahi jitenga ati aseme ati you know, I live my baptism, sijui kanisa, sijui ni roho yangu. Hapana. Roho yako ni nzuri, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu angetaka nawe pia uendeleze lile ambalo amekufungulia. Utafanya hivi pia kwa umoja katika kanisa. Basi sema aje? Ubatizo ni kipaji cha Mungu kilicho kizuri kabisa na kitukufu kuni radhi sana. Is a gift of God, sawa sawa, and very precious, very very precious. Eh? Tunaita kipaji neema, mpako, kuangazwa, vazi la kutokufa, kuoshwa kwa kuzaliwa upya, muhuri wa kila kitu kilicho na dhamana na dhamani hiyo, ama dhamana hiyo kwenye radhi. So can imagine, sikiza hayo majina yote. Tunasema ni kipaji, the gift. Ni neema, it's grace. Remember we said sacrament lazima ikupe neema ambayo haionekani. Ishara zinazoonekana zinazoleta neema ambayo haionekani. Nasema ni mpako kwa sababu tunasema kuna anointing. Kuna anointing mara ngapi kwa ubatizo?
Mara mbili.
Mara mbili. Katekumeni na Krisma. Ambako sawa tumesema kwa katekumeni tunasema ni kuwinga shetani, uovu, Yeah, you exorcise, isn't it? No evil supposed to rest in you. And then chrism on the forehead kama Kristo. Wanasema ni mpako. Mpako hapa sio tukupaka tu. Anointing. That's like being set apart. Ni kuteuliwa. Unaona? Kwa hivyo usichukulie tu hili jina ati mpako tu hivi, kuangazwa. Tumesema tumekuwa tukiombea hawa ndugu zetu wanaoingizwa katika kanisa. Hiyo ni nini ilipita? Jumapili yenyewe imepita. Ile takaso la pili hili. Sababu sasa tunakumbuka yule alikuwa kipofu mwenye sasa aliwezeshwa kuona, unaona? Sasa tunasema hivyo hivyo ni kuangazwa. They are illumined. In fact, during election, we gave them a name, Illuminati, not Illuminati. Okay, wale ambao wameangazwa. Tunasema ni vazi la kutokufa. Nakumbuka leo Yesu akisema kwamba leo katika Injili leo tunakuwa katika hiyo shairi ambayo ni ngumu, sio ya kila mtu. That discourse is not for everybody.
Sasa anasema vizuri sana kwamba hata makaburi, hata walio makaburi watasikia sauti na watafufuliwa, wengine for judgment and others for eternal life, isn't it? Sasa tunasema hapa ni vazi la kutokufa. Inamaanisha nini? Kutokufa kwa sababu umevikwa hili vazi. Kwa hivyo hata ukijipata umeingia katika dhambi, ili mradi you are careful, utaweza rejeshewa tena hadhi yako kama mwana wa Mungu. So you cannot come to an end. Maisha yako ulimwenguni inaweza isha na itaisha hakika, lakini ya kimungu haitaisha. Ndio tunasema ni vazi la wokovu. Unaona? Vazi la kutokufa si la wokovu, vazi la kutokufa. So once you are baptized you cannot die. How are you going to die yet you've been made one with God? Unless you choose to. Kama vile alisema hukumu mwana anayo, lakini hawahukumu yeye, watu ndio wanajihukumu wao wenyewe, depending. Unakumbuka venye tulisema you carry judgment with you depending on how you live, isn't it? Yeah, it's for you to decide whether you want to be judged or not to be judged. Haya. Hili tumesema, lakini vizuri tu kurudia, si ndio? Repetition is the mother of learning, si ndio? Kuoshwa kwa kuzaliwa upya. Hiyo tumesema tutarudia tena. Kuoshwa kwa kuzaliwa upya. Then tukasema mhuri wa kila kitu kilicho na dhamani hiyo. Okay, sawa. Hiyo tumetaja hiyo. Haya, tukasema hivi. Aha. Tunasema ni kipaji kwa sababu hutolewa kwa wasiochukua chochote chao. We cannot buy baptism. We do not deserve baptism. It is the mercy of God that allows us. Ni neema na huruma ya Mungu inayoturuhusu tushirikishwe nini? Ubatizo. Kwa hivyo sio kitu unaweza, hauwezi kuchewekea dhamana yoyote ile katika ulimwengu. Tunasema ni kipaji, is a gift, eh? Tunasema ni neema kwani hutolewa hata kwa wahalifu. Neema huyu ni wema wa Mungu. Kwa hivyo sio mastahili ya mtu yeyote yule. Hapana, ni neema na huruma ya Mungu. Haya basi tumesema tunaita ubatizo. Kwani dhambi huzikwa majini. Ubatizo. Sababu dhambi huzikwa majini. Kwa hivyo kwa njia ya kutumia haya maji tunasafishwa. Sasa ile dhambi inatolewa, inavuliwa. Kumbuka mwanadamu anapozaliwa anazaliwa na ile dhambi ya asili. Na kwa sasa kama hawa wenzetu ambao wataingizwa katika imani ama katazaliwa katika kanisa, tukumbuke kwamba ni watu wazima. Kwa hivyo along the way mtu amejifanya ametenda dhambi. But hakuwa na jinsi ya kusafisha dhambi kwa sababu huwezi shiriki sakramenti ya kitubio ili hali hujabatizwa. Unaona? Aha. Kwa hivyo sasa ndio dhambi zao zitazikwa majini wakati watakapobatizwa. Haya, tunasema ni mpako kwani mtakatifu na wa kifalme. Ndivyo walivyo wale wanaopakwa. Hiyo tumetaja, tutaongea sana, sio? Haya, kuangazwa kwani ni nuru nayo nurisha. They are illumined, isn't it? Yes. Haya, ni vazi kwani hufunika aibu yetu. Aibu kwa sababu gani? Na saa zile our conscience, unapotenda uovu, conscience yetu inakaaje? Inatuhukumu, sio? Tunaona aibu mpaka tunataka kujificha sisi kwa sisi wenyewe. Lakini sasa tunapobatizwa basi ile aibu yetu inafunikwa tena. Sasa tunakuwa wakakamavu, unaweza simama imara, tumshukuru, tumtukuze Mungu kwa sababu tayari ile aibu yetu ishafunikwa. Alafu tunasema ni kuoshwa, kwani hutuosha hakika, kutuosha hili tumelinganisha hilo. Tutarudia tena. Alafu tumesema ni mhuri because Christ has marked us for himself. So it is a stamp. It's an indelible stamp. Lakini ya nini? Ishara ya nini? Huo mhuri tunaopigwa ni wa nini? Milki ya Mungu. The kingdom of God. Yes, milki ya Mungu. We belong to the kingdom of God once we receive the sacrament of baptism. Unaona namna gani haya maneno? Unaona namna gani haya maneno?
Mambo mapya haya. Sema tu ni mambo mapya hasa kwangu.
Kwako. Si kwako peke yako. Uzuri wake ni kwamba ni kitu kilicho hai. Hata mafundisho yenyewe ni kitu kilicho hai. It's something that is alive. Kwa hivyo natakiwa kila siku kisikike mpya. Haya maneno tuliyosema leo, kesho tukiyasema tena yanafaa yasikike mapya. Kwa sababu gani? Ni kitu kilicho hai. Kwa hivyo kinafaa kutupa nguvu na ukakamavu. Sana sana kile kitu ambacho natamani nisisitize ni dhamana, ama tuseme dhamani, tuseme dhamani.
iliyoko katika hii sakramenti. The value that is in this sacrament as a gift from God given to humanity. You see? Zawadi ama kipaji Mungu ametujalia. You can imagine how valuable it is. Very valuable. Such that huwezi linganisha na chochote. Na umaridadi ndio ambao tunatakiwa tuulinde na kutunza, eh? Sawa sawa. Alafu labda msikilizaji ana kitu angetaka kuongezea, angetaka kutoka kuchangia. Sasa mpe nafasi kabla tujaendelea tena. Asante.
Aha, kiangalia saa yangu ni saa 4 kasorobo.
Sorobo.
Hivyo basi, mpenzi msikilizaji, unayo nafasi labda ya kutuelezea kile ambacho umeweza kujifundisha. Nakwambia kwamba mimi nimejifundisha mambo mapya siku ya leo. Na vile vile tuelezee kile kipi ambacho umeweza kujifundisha siku ya leo, na iwapo una swali lolote kuhusiana na sakramenti hizi za kuingizwa katika Ukristo ama sakramenti, hasa sakramenti ya ubatizo ambayo padre amekuwa akifafanua kwa undani zaidi. Unayo nafasi, tupigie simu, tunaandikia ujumbe 23405 ama upige simu kwenye laini 011 000 2009. Siku ya leo tuko na padre upande mwingine wa studio, hivyo basi ukipiga simu hata ipokea yeye mwenyewe, huongee naye moja kwa moja, sivyo? Ama mtandao wa WhatsApp 0740566552. Tupokee kibao tukienda mapumziko kidogo tu, uniondolee dhambi nitakase cha Sauti Tamu Melodies.
Uniondole dhambi nitakase, unioshe niwe mweupe. Uniondole dhambi nitakase, unioshe niwe mweupe. Nakiri makosa yangu, naziona dhambi zangu, unioshe niwe mweupe. Uniondole dhambi nitakase, unioshe niwe mweupe. Uniondole dhambi nitakase, unioshe niwe mweupe. Mimi kweli mkosefu, tangu kuzaliwa kwangu, mwenye dhambi tangu tumboni mwa mama yangu. Uniondole dhambi nitakase, unioshe niwe mweupe. Uniondole dhambi nitakase, unioshe niwe mweupe.
Naam, shukrani sana wana Sauti Tamu Melodies na kibao uniondolee dhambi nitakase. Tulikuwa na hawa siku ya Jumapili, walitembelea hapa kwenye kipindi cha kwaya zetu, na tulipata nafasi mura ya kujua safari yao ya uimbaji, jinsi ambavyo wamekuwa wakitembea. Saa 4 kasoro dakika 10 hivi. Kwa wakati huu tutaweza labda kusoma baadhi ya jumbe ama vipi padre?
Tuseme tu baadhi ya jumbe ambazo tunazo, alafu tuweze kuhitimisha. Tutaendeleza hii mada yetu.
Naam.
Hiyo kesho majaliwa, eh?
Naam.
Unajua ni dose kidogo kidogo, ukitoa yote kwa pamoja sasa utapata constipation, si ndio?
Kidogo kidogo. Nitawalemea.
Kidogo kidogo tu. Kidogo kidogo. Alafu wasikilizaji wapendwa, tafadhali tukumbusha kwamba Radio Maria ni radio, ni familia, eh?
Naam. Naam.
Kwa hivyo usisite kuongea nasi, tuandikie ujumbe mfupi, tuandikie kwa Facebook, tuandikie kwa WhatsApp, eh?
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Tupigie simu tujue unatusikiliza ukiwa wapi, labda ni jambo lipi ambalo ungetaka tuweze kulitilia mkazo.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Waona, hatutaki tukuja tu hapa ati tuko tu tunajiambia na fikra zetu.
Naam.
We want your feedback and we love your feedback. Kwa hivyo feedback zako twazingoja.
Na vile vile nafikisha salamu kutoka kwa wafanyabiashara kutoka Ngara.
Oh, Ngara Market, eh? Asante.
Tulikuwa nao siku ya jana.
Nilikuwa na hoja siku ya jana. Ni jamii mpya ya hapa kwa parokia ya St. Peter Clavers, eh.
Aha.
Nisema hivyo kwa sababu tulikuwa na siku nyingine tulikuwa tunabariki biashara zao na wakafurahia sana.
Aha. Sasa alikuwa amefurahia sana.
Wamefurahia sana. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu Mwenyezi tunaweza kutembelea vile vile.
Aha. Aha.
Na sijui kwa nini sijakuona pale kwa soko ya Kamukunji wewe.
Kamukunji nitakuwepo.
Utakuwepo. Hudhuria hao pia ni wenzetu.
Nianzia pale Gikomba.
Na Gikomba pia. Gikomba ulihudhuria siku moja.
Gikomba nilihudhuria.
Ile siku moja. Kwa hivyo itakuwa vizuri hata kule kwingine uweze kuhudhuria.
Mhm.
Tuunganike sote familia moja. Maanake wengine najua wanatufuata hata ukifanya biashara zao.
Aha. Mhm. Naam.
Naomba Mungu mwenyewe azidi kuziimarisha hizo biashara.
Mhm. Kasema nikusalimie sana.
Nimepokea salamu zao, eh?
Aha.
Nimepokea salamu zao.
Aha.
Asante.
Asante sana mpenzi msikilizaji, labda tu kupitia baadhi ya jumbe ambazo zimeingia hapa. Okay. Tunaye nani hapa? Welcome to our branding bookshop center. Wewe nani? Kutoka Lady of Mount Carmel Ngarariga.
Aha.
Hayo ni nani? Kingston Megalin. Karibu hata sisi utufanyie branding.
Sawa. Aha, huyu ndugu yetu.
Utu brand hapa Radio Maria, sivyo?
Sawa basi naje.
Aha.
Amekaribisha mbona?
Aha. Tumsifu Yesu Kristo. Huyo ni nani? John Kavu kutoka Ruku Parish anasema kibao jina Maria ya Nairobi County Choir na usalimia Father George.
Napokea salamu zako Bwana Kavu, eh?
Aha.
Asante sana Mr. John, eh?
Aha. Morning Subanis na Padre George. Grace Kivutu from St. Vincent Pallotti Dagoretti Market. Good lesson. Naomba kibao kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama?
Sasa ndio hiyo sasa. Naona ulikuwa you in the spirit when you pray the song, that song, because at least inakaa the manda sawa, eh?
Aha. Aha.
Utafuatilia.
Aha, naitwa Geoffrey, nashukuru Mungu kwa yote ambayo amenitendea katika maisha yangu. Hasa nimepata birth certificate, nasema asante, naomba pia Mwenyezi Mungu. Aha, okay. Aweze kutusaidia. Okay, anajiita nani hapa?
Jeffrey Ruiru, asante Jeffrey, eh?
Geoffrey kutoka Ruiru. Naam.
Usisahau kutoa shukrani kwa Mungu maana anatendea mambo mengi na makuu, eh?
Naam. Aha.
Asante.
Hello Father na Subanis, asante kwa mafunzo mazuri yenye inatuimarisha ama kunourish our souls and mind. Kuna wimbo ulikuwa unaimba na nyanya yangu kuhusu ubatizo. Wimbo unaita Kiapo cha Ubatizo Wangu. Kindly cheza kama upo. Labda nitakitafuta.
Asante. Utaangalia.
Aha.
Haikosi ambayo ilikuwa nyanyake alikuwa lazima lazima ikuwe maridadi.
Aha. Najua siku ya kesho ni siku ya TBT. Hivyo basi.
TBT. Kwa aha. Assumpta, tegea kwa idha, atahakikisha kwamba hiyo imepatikana.
Aha. Aha. Aha.
Na kama ipatikani basi utafanya shughuli ujue venye inapatikana. Kama hatuna, you don't have it on our records.
Aha. Aha. Ni wapo uko nayo tunaweza wasiliana unitumie.
Si ndio hivyo?
Naam. Mhm. Manake hizo nyimbo za kitambo zina umaridadi kidogo.
Ni kweli, eh?
Mhm.
Wakilitujia hata the moods is something very beautiful, eh?
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata hizi sasa ziko sawa, lakini zile jua hazikuwa na ile uchangamfu sana, ilikuwa tu kautulivu fulani wewe na
Mhm. Aha. Sasa msimu huu wa Kwaresma.
si ndio hivyo, eh.
Aha. Hello Radio Mariana ameshukuru kwa mafundisho. Aha. Mbona sisi during ubatizo hatuendi kwa mto sawa vile Yesu alibatizwa? Vino Kimao ana swali hapo.
Sawa basi tutaingilia hilo. Asante nanio.
Aha.
Tutaligusia hilo, eh.
Okay.
Manake wengi huwa wanaambiwa hivyo, mtu anatetemeka kwa kubatizwa ulimwagiwa maji.
Aha.
Sawa basi tunaona umuhimu wa maji ni nini, eh?
Naam. Aha. Tuweze kutetea imani yetu, sivyo?
Hakika hakika.
Ndio maana tuko hapa. I love the teachings of Father George, everyday inspiration. Kingston Megalin huyo.
Asante Kingston, eh?
Aha. God is good all the time. I thank God for everything. Good teachings, Judith Orlando from Ruiru.
Asante Judith, eh?
Kila siku a message from Father George, tell him abarikiwe sana.
Asante Kingston, eh? Mshukuru.
Aha. Morning, Salimia Father George, and we appreciate for the catechesis from the Shivandas. We are tuned in from St. John the Evangelist, maeneo ya Gathiga.
Asante sana, eh? The Shvandas, eh?
Jane Shivanda.
Yes, Jane, eh?
Mm-hmm. Aha.
Asante Jane, eh? Upe salamu zangu wengine.
Okay. Aha. Tunaye hapa Jeremy Wadandora, karibu sana. Teresia Kemunto, niko ndani na wakilisha maeneo ya Murang'a.
Aha. Asante Teresia.
Si Clarita Diangui, huyo ni Esther Wamala.
So Land, yeah.
Hili jina nakanganya kidogo, eh?
Si, Clarita, asante, tumejua ni nani, si ndio?
Good morning Padre George Mkiwa Subanis, niko darasani.
Karibu sana.
Thomas Mariba anasemaje? Habari ya asubuhi kuhani wa Mungu na Subanis.
Mhm.
Tune in from Christ the King Embakasi.
Asante, asante.
Aha.
Tumekuwa huko Embakasi. Christ the King.
Tumekuwa huko Embakasi.
Tumekuwa huko Sawa basi.
Mary G.
Lakini sasa kwa sababu kuna padri mwingine si tutaenda tu. Tutarudi tu.
Bado
Sawa sawa. Mhm.
Mary G tuned in from Kiambu, karibu.
Asante.
Good morning Padre na Subanis, St. Peter Clevers na akilisha Jane Stella Sele.
Aha, Stella karibu.
Nafuatilia nikiwa Eldoret.
Mhm.
Asante baba na Subanis.
Asante Rosetta.
Rosetta Kirui.
Aha, tushukuru.
Chamgemi Singh.
Mhm. Yamune.
Rachel Gitau anasema vile vile anafuatilia.
Mhm. Anafuatilia eh? Mm. Na kuna mtu sijakuwa nikiona Jane from Waithaka.
Asante sana kwa jumbe.
Siku hizi alipotelea wapi? Jane, uhali gani lakini? Wewe na marafiki zako kutoka Waithaka siku hizi ujumbe si uoni?
Jane Felistas.
Aha, sijui kwa nini mmetupa mgongo. Msitutoroke sana, tuandikieni ujumbe tafadhali eh.
Sasa kuna swali lakini umesema kwamba hilo swali lake litajibiwa.
Mhm.
Kingston, endelea tu kutegea.
Kuna swali huku nijibu.
Naam.
Aha, hilo of course ni Kingston ama ni nani ameuliza hilo swali?
Aha.
Hilo litachukua muda kwa sababu ningetaka kuelezea kwa undani zaidi kwa sababu sio peke yake una hilo swali, ni wengi wana hilo swali na sio kitu ya kuguzia guzia tu, maana kitabaki tu wengine wamechanganyikiwa Tuchukua muda wetu.
Pole pole. Naam. Aha. Nadhani ile swali liliuliza na vinu ya Syokimau. Aha.
Yes.
Tumeinakili. Labda kwako padre.
Asante. Sawa basi.
Naam.
Nachukua fursa hii kuwapongeza Wakristo wenzetu na wasikilizaji haswa. Tunako pamoja kupitia kwa redio yetu tunaimarishana katika mambo yetu ya kiimani.
Naam.
Mwenyezi akitu kufanya familia moja, aidha vile vile anatupa jukumu la kuhakikisha kwamba tunalindana na tunalishana kwa wakati, kwa hali na mali. Hivyo basi ninapozidi kuwapongeza vile vile nakaribisha tusahau kusoma na redio ya mama kwa sababu hii redio ya mama tulisema kwamba sio ya biashara, hapana, ni kanisa, ni parokia hewani Na hii parokia sasa inakuhitaji wewe, kwa hivyo usisahau kupitia ile paybill yetu 320015 Hakikishe kwamba angaa unahesabu ama unahesabiwa kati ya wale ambao wamesimamisha redio ya mama, ili kwamba mafundisho ambayo inatufikia isije ikasita hata siku moja. Unaona kama sasa watu wa Ngara walifurahi kwa sababu kupitia kwa Facebook and all that tumeelezea matukio ambayo yalitendeka pale. Naona sasa hilo halitawezekana pasipo msaada wako. Kwa hivyo usisite na usichoke kufanana na sisi kupitia kwa paybill yetu 320015, alafu pale kwa account naandika jina lako. Naye Mungu Mwenyezi kwa neema zake atatupa nafasi ya kuzidi kuhudumu kadiri alivyotuita. Naona kuna ndugu yetu pale yuko na Twitter. Sasa sijui muda uko vipi?
Muda utaturuhusu.
Muda turuhusu Sawa basi.
Kuna huyu Kingston Megalin. Aha, nimekuelewa. Kuna ile swali aliuliza kuhusiana na adoration. Aha, ili aweze kuelewa adoration kiundani vizuri. Aha.
Oh, alikuwa ameuliza lini?
Aha.
Kitambo kidogo.
Kitambo kidogo.
Oh, ndio amesema swali, kuna swali huku nijibu fadha.
Aha.
Asante, asante.
Aha, sawa sawa.
Sawa basi tufanye hivi.
Wakati wa Ekaristi ama?
Wakati wa Ekaristi ningetaka tuliguzie kwa undani kabla ya kufika Pasaka, maana tutakuwa na adoration on Holy Thursday.
Naam. Holy Thursday. Naam.
So ningetaka by that time you are doing that, at least tukue tumegrasp, tumeelewa vizuri sana nini hichi ambacho kinatendeka.
Naam.
Unaona? Ningetaka kuwapea assignment watu wote.
Naam.
Tusikilize ile misa ya usiku Ningetaka tusikilize zile sala ambazo zitatolewa hasa wakati wa kuyabariki maji. Maana kuna mahali utasikia hivi: E Mungu, unatenda kwa nguvu isiyoonekana mambo ya ajabu kwa njia ya sakramenti. Umekifanya kiumbe maji kwa namna mbalimbali kiwe ishara ya neema ya ubatizo.
Ubatizo.
Fuatilia hiyo sala hivyo na utaona vile ambavyo ama utafurahia ule maridadi ulioko katika kanisa Katoliki. Asante.
Labda nirejeshe ushukani kwako tufungie kwa sala.
Aha, sasa angu na mshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wenu. Manake nyinyi huwa msaada kwetu kwa njia ya kipekee sana. Manake mwatusikiza, hivyo basi mwatupa motisha wa kuendelea na kazi ambayo tunaifanya ama wajibu tunaotekeleza, huduma tunayotekeleza. Vile vile mnakuwa msaada kwetu kwa sababu hatuwezi pasipo nyinyi. Umesimama na sisi kwa michango yenu, kwa sala zenu na kuhakikisha kwamba hakika mwadhamini chenye tunafanya. Mungu Mwenyezi azidi kuwaneemesha, kuwalinda na kuimarisha kwa yote. Kwa sababu basi naomba niwage kwa sala. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Amina.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tukae na amani. Tumshukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Asante sana Bwana Subanis.
Asante sana Padre.
Aha.
Haya, unaemesha katika wito wako.
Amina, amina. Nashukuru.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept His invitation that we know Him better, we may serve Him, and eventually we may be with Him in eternity. We also invite our Mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of the Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu.